Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameamua kuweka mambo wazi about their relationship na demu wa Facebook, na hii ni baada ya siku ya Jumatano demu wa Facebook alienda mbele na kudokeza kwamba Oga Obinna ni wake na hamna kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha kati yao, hata aende wapi, aende kwa wanadada ambao ni warembo ama wenye umbo la Vera Sidika bado ni wake. Na mkikumbuka vyema kabisa, Oga Obinna ni msee ambaye anapenda wanadada ambao ni warembo na wenye nyash kubwa. Na few days ago Oga Obinna aliweza kushare qualities ambazo angetaka mke wake mtarajiwa akuwe nazo, na baadhi ya quality ambazo aliweza kuzistate pale ilikuwa akuwe na nyasha, na hii iliweza kupelekea demu wa Facebook kuenda mbele na kuweza kusema kwamba Oga Obinna hata afanye nini bado ni wake, na pia yeye ndiye mama ya watoto wake, kwa sababu aliweza kumintroduce last year kwa watoto wake kwamba yeye ni mama yao. Wacha tuweze kusoma some of the hizi statements ambazo demu wa Facebook aliweza kusema pale, kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Oga Obinna aliamua kuresponda. Demu wa Facebook alisema hivi kwenye video yake: huyo aliyeniwacha nina command kwa jina la Yesu, atazunguka town mzima, aende hata kwa Mbare, afike kwa Vera Sidika, east or west, home is the best. Na mkijua vyema kabisa hapa hivi demu wa Facebook ni mwanadada ambaye anatoka katika familia ya Ukristo, kwa hivyo hawezi joke na jina la Yesu hapa hivi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko sure kwamba yeye na Oga Obinna wapo pamoja na hawakuwahi tengana. Na anasema hivi mzima hata aende kwa Mbare, afike kwa Vera Sidika, east or west, east or west, home is the best. Wewe ex unayenitazama, ukiniangalia sharpshooter na suti, you'll come back to me. Na kama jinsi ambavyo mnajua vyema kabisa design ya kuvalia ya Oga Obinna, yeye hupenda kuvaa sharpshooter pale na suti, na anasema hivi: umejaribu relationship mob zimekuramba, how's your perfect design, na hii ndoa yetu binguni ilikuwa imewekwa tika. Na hapa hivi anasema kwamba Oga Obinna amejaribu relationship nyingi lakini zimemshinda pale. Na ukikumbuka vyema kabisa, baada ya Oga Obinna kuweza kuweka pale qualities ambazo angetaka mwanadada wake ama mke wake mtarajiwa kuwe nazo, alienda mbele pia na kusema kwamba hamna wife material. Hii inamaanisha kwamba chenye ambacho alikuwa akitafuta pale hakikupatana pale, kwa sababu yule ambaye anamfaa pale ni demu wa Facebook. Na wacha tuendelee na statement: ng'ang'ana na nyash mpaka siku zitaanguka, tutaoana hata kama ni kwa uzee, na mimi ni wako na sibanduki, amen. Hapa hivi demu wa Facebook ana notice kwamba Oga Obinna ni msee ambaye anapenda nyash, kwa hivyo anasema kwamba ang'ang'ane kuzitafuta, lakini mwishowe zitaanguka. Unajua wanadada wengi wenye makalio makubwa makubwa sana, wengi hukuwa wamejidunga vitu pale, na wakati ambapo inafikanga effects za hizi kujidunga zinaletanga noma, na hizi matako zao zinaamua sasa kuporomoka, ndiposa ameamua kusema hivi ataweza kumrudia kwa sababu yeye yake ni natural. Akasema hivi, hata Yesu alisema atakuja kama mwizi, hata huyo gaidi yangu Obinna atanirudia kama mwizi, na siku atanirudia Wakenya, wacha mtalie na kusiaga meno. Hapa hivi demo wa Facebook kuna kitu ambacho ana hint kwamba wakati ambapo ataweza kurudiwa na Oga Obinna, wa Kenya hasa wale team haters wataweza kulia sana na kusiaga meno, kwa sababu wamekuwa wakieneza maneno ya uongo kwamba ati yeye na Oga Obinna wamewachana, lakini hilo si kweli. Na akasema hivi, lakini what is mine is mine, mimi ni wako na sibanduki, uliintroduce hadi kwa watoto wakaniita mama. Hapa demu wa Facebook ameweka mambo wazi kwamba Oga Obinna alimintroduce kwa watoto wake na Muita mama. Na hizi sentiment za demu wa Facebook ziliweza kufanya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kurespond pale ambapo alishare video kwenye ukurasa wake wa social media na akasema hivi, kumbe tulifungiwa kwa chupa, nataka mniombee. Yani anamaanisha hapa hivi demu wa Facebook aliweza kumfunga hata ende wapi bado ni wake. Na hii video yake iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walisema hivi, Ruth Kiptoo haubambi tena bila demu FB. Na kuna huyo anaitwa Beauty alisema I wanted to laugh but my husband will think I have forgiven him. Na kuna huyo anaitwa Nifa Salima anasema na umerespond haraka, inaitwa Masayo Machomeshe. Na kuna huyo anaitwa Sabian, hiyo sauti si ni ya bebi wa bebi. Na kuna huyo anaitwa Roda Ondesha anasema utarudi kwa bebi upende usipende. Na last kuna huyo anaitwa Phyllis Nyahata anasema yani Swings na DMFB hapo sasa. Alafu nimekoma hapo kwa kuniintroducia kwa watoto hadi wakakuita mama na unawachwa. Guys, what's your comments about this story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.